Hivi ndio nilipata watch time hours, I mean the watch time hours zile za YouTube zenye watu wanaangalia for how long video zako, because kwa YouTube requirement unataka na upate 1000 subscribers alafu upate na 4000 watch time hours, but mi bado sijafikisha mazee, ambao ilikuwa ni struggle yenye ilikuwa na struggle nayo na ni kama pia ni tatizo, but I will explain everything here. Pengine kama una experience hiyo kitu ama pengine kama bado unataka kuingia kwa YouTube itakusaidia, because I think it's an experience yenye nimepitia, na hasa nikikuelezea pengine sasa utajaribu ku avoid hizo mistakes zenye mimi nilifanya. So nilipata hizi watch time hours zangu zenye zinakaribia almost 2000 na nini, nimekaribia kufikisha nusu, like I'm almost halfway there, but unaona bado yani sijafikisha 4000 watch time hours because sasa silipwi mazee na YouTube, imagine. Na niko na video moja yenye iliamua ku blow up but nika change tena topic. Sasa hiyo ilikuwa ni makosa because how did I get watch time hours on this channel? Kwanza kabisa nilianza kupost YouTube shorts. Nilikuwa na post zile video fupi fupi kama vile TikTok ama kama vile Instagram Reels kwa YouTube yani. Nilikuwa na post tu, I was just posting whatever bro, nilikuwa najirekodi hivyo nini, nikijirekodi zile video fupi fupi zile mambo na fashion, pengine siku nyingine tu nimetoka nimetembea nimevaa vizuri hivyo, nilikuwa na post hizo YouTube shorts and I was just doing that until mpaka nika gain kama like ilikuwa ni kama trick rahisi ya kunipatia zile subscribers. Kila time watu walikuwa wakiona zile video zangu za shorts walikuwa wana subscribe, but zile sasa huwa kuna venye hazikupatii watch time hours, yani zenye zinakuwa zinasoma ama tunasema ziko valid. Unajua watch time hours zenye unazipata kwa YouTube Shorts kwa hazisomi kwa long form, na yani kuna venye yani haziko valid yani kwa kama mambo na requirements za kumonetize. So unataka na kwa kama unafanya YouTube Shorts ni either upate 10 million views, unaona, alafu na hizo 1000 subscribers. But sasa kama unataka kupata monetization through watch time hours, unataka nasa ufanye zile video zenye ni long form, ambazo ni zile horizontal kama hivi yani, zenye zinakaa hii design yani, zenye zinakaa kama zimelala hivi. Hizo ndo sasa yani watch time hours zikisoma ndo unaweza kumonetize nazo, lakini kwa YouTube Shorts hauwezi kumonetize na watch time hours, hata kama ni rahisi kupata views kwa YouTube Shorts, but sasa pale yani zile zenye zinamatter pale ni views. Kama unapata views nyingi ndo sasa ndo utamonetize, but kama ni long form ndo unataka upate watch time hours, ambao sasa hiyo nayo pia ni struggle nyingine. Unajua kupata subscribers ni rahisi, unaweza hata kung'ang'ana tu kupata subscribers haraka haraka, pengine utashare link yako na watu ama pengine utafanya vipi, but subscribers unaweza manage kuzipata, alafu sasa ndo uendelee kustruggle kupata watch time hours, unless pengine kama uko na topic relevant yenye sasa kila time ukijaribu kufanya hivi quality videos, yani zenye pengine zinapatia information, entertainment ama pengine inspiration, unaona, that way. Na sasa pia nimeamua kufanya ajua, nimechange topic mara mingi kwa hii channel yangu because hii channel ni kama hata imededi hata sasa kufikia sasa ni kama imededi, yani ni kama hakuna any kind of viewership ama pengine nikijaribu kupost video yani sioni impressions za maana, yani nikiangalia live ni kama video zangu yani YouTube is not pushing my videos to people. Unaona, pengine nimefanya video yangu mazi, lakini sasa mimi nimejaribu kufanya experiment, alafu pia nimechunguza my own research, nimeona pia recently nimekuwa nafanya video fupi fupi, yani ni hizo video za horizontal, lakini mimi nazifanya ziko fupi, za hazifiki 5 minutes, hazifiki sometimes hazifiki hata 10 minutes. Unaona, ambao sasa ndo ni kitu mbaya imenifanya paka yani YouTube ani promote, because sasa YouTube siku hizi ime focus sana na watu wa TV, yani ina focus na TV audience ama television audience. Unajua kuna watu siku hizi wanaangalia YouTube kwa ma TV. Sasa na YouTube inataka creator mwenye anaweza tengeneza video zenye zitaangaliwa for so long, yani kama pengine 1 hour, unaona, 30 minutes ama 20 minutes videos ama 12 minutes, 11, vitu kama hizo yani, but mostly wanataka video refu refu zenye zitafanya yani pengine kama ni viewer ama pengine mtu atakuwa anakuangalia akuangalie for so long na hivyo yani sasa ndio inakupromote to even more newer people wenye hata hawaje kudiscover channel yako, and hivyo ndo YouTube inawaka. Alafu pia sasa ni ile mimi nilikuja nika realize mazee, because una channel yangu imeded kwa sababu yani nilikuwa nafanya topic tofauti tofauti. I was just trying to find a solution, but sasa ile kujaribu kubadilisha badilisha topic kila wakati nili confuse algorithm yangu, alafu sasa ndo YouTube pia ikachanganyikiwa. Hata sasa hii nikijaribu kupost video ni kama yani hata sipati impressions or my videos are not that recommended to so many people ama suggested to many people. Unaona, ambao sasa Naweza kuwa nimetengeneza video naona ni video kali, mimi mwenyewe nafikiria ni video kali, but pengine hasa YouTube sasa kama haipushi hiyo video kwa watu, sasa video inabaki kubaki pale kwa zero, ama pengine video ina flop, upati views ama pengine upati chochote. But watch time hours zangu venye nilizipata ilianzia hivi. Mimi nilianza tu kupost, ilikuwa ni channel mwanzo mwanzo nilikuwa na post kama video kama pengine za education, nilikuwa najaribu kufanya kama ile how to, unaona ile unasema pengine how to create a channel, how to create email address ama how to do this, hizo mavitu kama hizo nilikuwa najaribu yani ilikuwa inakaa kama very educational, nilikuwa najaribu ku explain vitu na mbona sasa una pia hilo hiyo hizo topic za how to how huwa zinakuwa more searched kila wakati because watu kwa YouTube wanakuwa wana search this type of terms, yani ile how to, ambapo sasa ndio nilianza na hiyo, yani ilikuwa topic zangu zilikuwa zinakaa tu hivyo how to, how to, then nikajaribu kufanya vlogs alafu nikaacha, unaona. Then nikaanza kuingilia masuala ya biography. Sasa biography ni ile kama celebrity news, unaongelea kuhusu ma celebrity, ile pengine drama files za maceleb, pengine wamefanya kitu fulani controversy ama vitu zenye zina trend trend za mambo na ma celebrity, unaona. So nikawa nafanya hiyo topic ya celebrity video kama 100 ambapo sasa pia ilinisaidia, lakini sasa ilifikia tu time nikaanza kufeel ni kama pia sasa hata hii nayo pia haini fulfill, yani nakuwa naongelea stories za watu wengine sana sana, unaona. Ambapo sasa pia ilianza kunifanya mpaka nikaanza kufeel kama like nataka kufanya content yangu mwenyewe, unaona. Sasa hiyo pia nayo ilikuja ile kujaribu kuchange tena kurudi kwa ile mambo na kama vlogging wale, kumbe nilikuwa nimegrowsha audience yenye sasa ilikuwa tayari nataka tu kuona biography peke yake, unaona. Ambao sasa hii channel imedead because sasa nili confuse algorithm kama mara tatu hivi, unaona. Ni ambao sasa hiyo ndo ni mbaya. I think that was my mistake and sasa pia watch time hours zangu zikastuck hapo, lakini nilikuwa nimefikisha almost 1700 watch time hours. Watch time hours 1700, ambapo sasa bakia kama 2300 hapo ndo ni monetize channel, ambapo bakia kidogo sana yani ni monetize channel, lakini sasa imekuwa tu ni struggle yani kupata hizo watch time hours yani. Na sasa kuna video nyingine moja nilifanya ya celebrity ambayo ilikuwa ni The Pluto, niliongelea kuhusu story ya The Pluto yani, ambapo sasa hiyo mazee ilinipatia the biggest watch time hours. Sasa ni mimi ni kama nahitaji kupata audience ama nahitaji kupata tu video kadhaa zenye zitaamua tu kupika up ama zitakuwa recommended yani, ambapo sasa you can always figure that out. But sasa hii channel ni kama hata sasa hii imededi. Nimejaribu pia kubadilisha zile zinaitwa channel tags, unaona. Kwa hii channel kama ume create ile mwanzo mwanzo, unaweza badilisha channel tags, unaweza badilisha zile venye ile kama ile inaitwa upload default, ile pengine kama unataka kuupload ile kwa description, yani inaweza kuwa inajitokeza ile immediately ukiupload, kuna description tayari iko pale tu automatic. But sasa ina depend nawe mwenyewe venye unataka kufanya because topics ni tofauti tofauti. Kuna topic ya kupika chakula, kuna topic ya kudance, kuna topic ya kuonyesha tu lifestyle yako, kuna topic ya information. Topics ni nyingi, so unataka na ufigure out specific yani, because hauwezi tu kuongelea tu random topics kila wakati. But sasa hii pia naona kama sasa naanza kuwa na mimi huwa pia wakati mwingine pia nilikuwa najaribu kufanya kama hata motivation yani, because nilikuwa najihisi ni kama tu ni mtu wa kupenda kuongea motivation, but sasa unaona siwezi tu kukoroga koroga ku hizo ma topics kila wakati, so I need to stick on one topic and just make it like my own topic. Unaona kama sasa hii nataka sasa ni base tu mambo na topics za kuongelea mambo na YouTube. I feel like niko na knowledge yenye najua kuhusu mambo na hizi YouTube, kupata views za YouTube, kupata watch time hours za YouTube, kupata kutengeneza mambo na like the best content, ama pengine hizo mambo na ku edit ama vitu zote zenye zinahusiana mambo na knowledge ya YouTube yani. Unaona, na ni vitu nime experience na najua makosa pengine zile vitu zenye naweza